Kama tunavyosema ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo Mwakilembe nakwambia huko kwingineko huko amani hiyo haipo. Amani hiyo iko mbinguni tu, lakini huko kwingineko amani hiyo haipo, kwa sababu binadamu wameacha kuishi katika misingi ya kimungu. Wanatumia akili zao wao wenyewe, kwa sababu kumbuka hata vitabu pia vinahimiza mambo ya upendo, na lakini bado binadamu wamekengeuka, kwa wameona njia pekee wao ni kumalizana. Sasa tunasema sisi katika ukuu wa Mwafrika, acha basi acha waendelee kumalizana. Na Santiago, jambo lingine la msingi zaidi kama ulivyosema hapo mwanzo, nikajaribu kukuuliza kwa sababu umebakia Urusi. Ni vizuri kubaki Urusi, na kuna ambao wengi tu wamebaki Urusi na kuna wengine bado wamebaki Niger, Afrika Magharibi, na wengine bado wamebaki huko Marekani, lakini dunia haijasimama. Na ndugu yangu Mudso kutoka huko Songea, Mohamed Said Omari anakuambia kwamba tulishazungumza siku moja kabla vita vijatokea hivi, na mimi nishazungumza mwaka jana kwamba yajayo yatakushangaza, yajayo yafurahishi. Na Mudiso alisema kwamba pia tunaelekea kwenye mambo makubwa zaidi. Tulizungumza kabla ya mashambulizi ya Hamas hajatokea hapo Mashariki ya Kati. Hamas wanajitambulisha kama wao wanapigania ardhi yao, ni sawa, wanapigania maslahi yao, ni sawa. Na sasa juzi tulikuwa tunazungumza na Mwakilembe kwa sababu tumezungumza mengi na wengi wamesema mengi kwamba suluhu ni nini sasa, sababu wanaendelea kuuana na mmoja wa kimataifa ulimuomba Benjamin Netanyahu asitishe mashambulizi dhidi ya watu wasiokuwa na hatia ambao wamekufa. Sasa hivi tunakaribia namba inakaribia 10,000 na namba inakaribia 10,000 na, lakini Netanyahu alisema wazi kwamba yeye hawezi kusitisha kwa sababu Israeli inajilinda yenyewe. Na kulingana na baadhi ya watu ulimwengu mzima tumeshuhudia maandamano mengi sana, maelfu na maelfu, mamia kwa mamia wakiandamana kupinga kile ambacho kinaendelea nchini Israel na Palestina. Watu wengi wakisema kwamba Palestina inatakiwa ipate uhuru wake. Tumeona Vladimir Putin pia alitoa ndege kama mbili kubwa ambazo zilitua nchini Misri kwa ajili ya kusapoti watu wasiojiweza, watu ambao wakimbizi ambao wapo wazee misaada, watu ambao wapo katika sintofahamu.
Za misaada hizo.
Kauli ambayo alizungumza Vladimir Putin alisema wazi kwamba solution pekee ni Israel, ni Palestina kupata uhuru wake. Nadhani Vladimir Putin alirejea makubaliano ya Umoja wa Kimataifa ya mwaka 1945 48 pale Umoja wa Kimataifa na 67 ambapo walikubaliana kwamba Palestina wanatakiwa wapate uhuru wao, lakini 1948 walikubaliana kwamba lazima Palestina iwe ni nchi huru kama alivyo mataifa mengine, na ndivyo ndio msimamo wa Vladimir Putin. Lakini nafahamu kwamba Vladimir Putin haelewani na Marekani, uhusiano wao umeharibika sana miaka karibuni. Tangu enzi za Barack Obama, uhusiano wa Marekani na Urusi umekuwa ni wa sintofahamu. Mimi nakumbuka kipindi cha Barack Obama, Barack Obama aliwahi kufukuza wanadiplomasia karibia 35 wa upande wa Urusi, na Urusi akafukuza vile vile. Kwa uhusiano umekuwa kidogo wa kuyumba. Uhusiano wa Urusi na Marekani ulikuwa ni mzuri kwa kipindi cha miaka pengine 10 tu, lakini pia bado Marekani hakuacha kuiandama Urusi kwa sababu ya aina ya uongozi ambao Urusi walikuwa wanaendesha, wadai kwamba sio uongozi wa kidemokrasia. Sasa kifupi tu ni kwamba Marekani ameenda Mashariki ya Kati, na utakumbuka makundi hayo kama Islamic Jihad, kama hao Hamas au Hezbollah na Wahuthi kutoka upande wa Yemen, wote hawa wanaungwa mkono na taifa la Irani. Wote hawa wanamuona, wanawatakia kifo, kama nilivyozungumza juzi kwamba kauli mbiu ya Wahuthi wa Yemen, wao msimamo wao wanasema God is the greatest, kwamba Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo wanamtakia kifo, wanatakia watu wote kama Wamarekani wote wafe, Waisraeli wote wafe na Wayahudi wote wafe, kwa sababu unajua unaweza Umoja wa Kimataifa ulitoa mapendekezo suluhisho, ilikuwa na suluhu pale Palestina. Walipendekeza mapendekezo mawili ili kuepusha mauaji, kuepusha vita vya mara kwa mara kwa kipindi cha miaka 76 77 sasa.
wamekuwa wakiuana. Sasa solution ni nini? Kwa sababu na mauaji haya yamekuwa yakijenga chuki na uhasama wa kudumu ambao huwezi kuisha, kwa sababu huwezi kuniambia vifo ambavyo vilitokea 978 kwamba Wayahudi walifurahi ama Palestina walifurahi. Kwa vita hivi Santiago vimekuwa na kisasi ndani yake, na mbali na kwamba mapendekezo ya Umoja wa Kimataifa walisema kwamba tuunde basi kama mnaweza basi kuwa na mataifa mawili ambayo hii wanasema two
Mlikuwa mnayaita Israeli Palestina.
Israel Palestina, yaani iwe Israel Palestina
Palestina au Palestina Israeli.
au Palestina Israel,
Nasikiliza sana, nimecheka. Bora haiwezi kuwezekana.
kwamba waone taifa moja, wakubaliane kwamba waweke silaha zao chini, wao ni ndugu Santiago, kulingana na vitabu vinavyosema.
Unajua Mpoki, nikwambie kitu. Hao wazungu kwanza walituletea matatizo. Kutenga tenga, sijui mipaka, sijui nini, ubaguzi wa rangi, sijui hao Waarabu, sijui hao wazungu, sijui nini. Yaani ni shida kubwa. Yaani kutenga kwamba hii ni Tanzania, hii ni sisi binadamu kama binadamu hatukupangiwa wala hatukuumbiwa kuwa na mipaka ya dunia. Labda Mungu alichotutofautishia, hawa ni weupe, hawa ni weusi tu basi. Lakini hiki kitu cha kupanga panga, ndio hata Wapalestina na wao wana haki ya kuishi, Waisraeli na wao wana haki ya kuishi. Lakini mtu anayetuvurugia amani ya dunia ni Marekani tu, mtu mmoja. Lakini anachokizungumza anasema kwamba anaweza kufadhili vita vitatu kwa wakati mmoja. Wakiamua hawezi, wakiamua hawezi. Unasikia? China akiamua kuliamsha Taiwan, Urusi akaliamsha kweli, Irani akaliamsha pale nani, yani ukweli kabisa hawezi, yani hawezi. Yeye anasema tu basi.
Tulizungumza mwaka jana Santiago ya kwamba Marekani hawezi kuisaidia dunia yote. Unakumbuka mwaka jana kabisa mwezi wa 3, wa 4, wa 5, kipindi tunachambua vita vya Urusi na Ukraine, tusema kwamba mbali na kwamba Marekani anajidhatiti kama taifa kubwa lenye nguvu duniani, lakini ukubwa wake umekuwa una faida chache, lakini hasara ni nyingi, kwa sababu tu mfumo ambao Marekani ameutengeneza ni mfumo ambao unamnufaisha Marekani mwenyewe.
Ndio.
Kwa tukasema wazi kwamba Marekani hawezi kuwa taifa hawezi kusaidia dunia kama vile anavyojidhatiti kwamba anaweza akasaidia.
Mpoki, samahani kidogo. Tumezoeleshwa kwamba Marekani anapokuwa amechonganisha baadhi ya nchi zikaanza kuingia kwenye vita, yeye huwa anauza silaha. Sasa kwa sasa yeye anatoa silaha, anamuuzia nani? Mwisraeli.
Silaha Marekani anauza Mashariki ya Kati.
Ukraine. Anauza Mashariki ya Kati.
Asilimia kubwa ya silaha zinazotumika Mashariki ya Kati ni Marekani ndo anayeuza. Japo mataifa mengine kama Irani kama Irani wao, Irani ndio nchi pekee nadhani Mashariki ya Kati ambayo inatengeneza silaha zao wenyewe. Na hata makundi haya kama Hamas na Wahuthi nadhani silaha zao wanatengeneza wenyewe, au mapengine kwa kusaidiwa na Uturuki. Sasa na Iran ndio wanaowasaidia sana Irani, lakini Uturuki ana silaha zake mwenyewe na zingine ananunua pia kutoka Umoja wa Ulaya na Marekani. Na Saudi Arabia asilimia kubwa ananunua silaha kutoka Marekani, isipokuwa Irani peke yake ndio silaha anatengeneza mwenyewe. Kwa hiyo kwa hicho na kinachofanyika hapo, Marekani anauza silaha. Wala usiwe na wasiwasi, ni biashara ya silaha inafanyika kubwa tu. Na tangu vita hivyo vianze, unaambiwa bei ya silaha duniani imepanda sana sana kwa upande wa masoko, viwanda vya silaha duniani bei imepanda tangu vita vya Mashariki ya Kati vianze. Kwa hiyo silaha ndugu yangu zinauzwa sana, na makundi hayo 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 pia wanatumia silaha za Marekani, silaha za Urusi. Haya makundi hayo hayo tunayoyazungumza wana silaha mpaka za nje. Wewe angalia Wataliban. Wataliban wana silaha za Marekani za kutosha tu, na za kwao pia. Sasa hivi tangu wapate wajikomboe pale, wanatengeneza silaha zao wenyewe, lakini Mashariki ya Kati kwa asilimia kubwa imesheheni silaha kutoka upande wa magharibi na kutoka upande wa Marekani. Hoja yangu mimi kubwa nilikuwa naizungumzia kwako Santiago ni kwamba ni nini kifanyike? Hapo tulishazungumza na Mwakilembe, solution ni nini kwamba watu wanakufa, Tumeona Israel anashambulia mahospitali, anashambulia magama, ambulensi, anashambulia mashule, anashambulia nini. Alipoambiwa kwa nini anashambulia mambo yote hayo, alisema kwamba kwa sababu Hamas wamekuwa wakijificha kwenye mahospitali, wamekuwa wakijificha kwenye mashule, wamekuwa wakijificha kwenye ma supermarket huko na nini. Kwa hiyo anashambulia kuwasaka Hamas. Hata juzi kushambulia maambulance na nini, anasema kwamba baadhi ya ambulance ambazo zilishambuliwa zilikuwa zinatumiwa na kundi la Hamas, lakini mwisho siku amejikuta akiwa watu wasiokuwa na hatia, raia, kwa sababu tangu vita vianze vifo kwa upande wa Israeli, hata Hezbollah kule, Hezbollah wameshambulia maeneo 90 ya Israeli, lakini pia Israeli wameua kama Hezbollah 46 kwenda na hivyo, na Israeli pia wamekufa kama 9 kwenda mpaka 15. Kwa hiyo ukiangalia niliwaambia mwanzo, Urusi hawezi kuingilia sana hivi vita, ile isipokuwa anasapoti kwa kauli na pia kwa anataka asimame kama msuluhishi, lakini tunafahamu kwamba Urusi na Marekani hawaelewani, na vita hivi mfadhili mkubwa ni Marekani kwa upande wa Israel, kwa upande wa Hamas, Hezbollah na Wahouthi mfadhili mkubwa basi ni Irani. Lakini pia tunafahamu kwamba Urusi, Iran, China au ni watu ambao wanasikizana na wanaelewana, na unaambiwa katika ramani za China Israel imefutwa. Yaani ukiwa nchini China ukitafuta Israel ilipo imefutwa nchini China. Hatujajua kwa nini China kafuta ramani ya Israeli, hatujajua ni kwa nini. Lakini pia vile vile sasa hoja kubwa ambayo alizungumza Vladimir Putin ya kwamba Israeli Palestina ipewe uhuru wao, ndio tunarudi nyuma kabisa kwenye mwaka 1948 kwamba Palestina alipewa uhuru wake, yani ilikuwa ni two state solution, kwamba kuna mataifa mawili, kwamba iwepo taifa la Israeli, iwepo taifa la Palestina. Lakini Palestina wao msimamo wao ni kwamba wale Wayahudi pale ni wageni, wale Waisraeli pale ni wageni, ile ardhi sio yao. Kwa Palestina na baadhi ya mataifa mengine ya Kiarabu au katika ulimwengu wa Kiislamu
Lakini Mpoki hapo hapo, samahani, kuna juzi jana ndo nilikuwa naisikiliza mnaizungumzia kwamba ukienda Kagera tuanze kusakana kwamba kuna Waganda, ukienda sijui Kigoma kwamba kuna Warundi, ukienda sijui wapi. Hasa hayo ndio yanaowaletea matatizo wa Palestina na Waisraeli au namna gani?
Wapalestina hawataki Wayahudi waendelee kuwepo pale.
Ndio Palestina.
Pengine amani hiyo ingekuwepo muda mrefu sana. Muda mrefu, lakini sasa shida ni kwamba Palestina hawataki Wayahudi waendelee kuwepo pale kabisa kabisa.
Haya, tuchukulie hapo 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 kimawazo, tuchukulie mawazo yetu mimi na wewe mfano. Unaona inawezekana kwamba Wayahudi watoke pale, wanaweza wakatoka.
Hicho kitu hakiwezekana, hawezi kutoka. Sasa
Sasa kwa nini wauane? Mimi ndo maana mimi sitaki kuongea mengi. Haya, mimi nakwambia, mimi kama mimi, hawa wanagombania ardhi, hawa wanagombania dini, ni vitu viwili tofauti. Ili mimi ninalizungumza, maana sitaki kulizungumza sana. Ukizungumza unavyoona kwenye mwono wako, kuna baadhi ya watu kama hapa upo unairekodi hii, watu wanakuchambua vinginevyo. Umeona? Yaani mimi naikwambia, hawa wanagombania ardhi sehemu ya kuishi, hawa wanagombania dini. Palestina ni dini, ndio Wayahudi wanagombania ardhi sehemu ya kuishi. Sasa hii mimi sitaki nizungumzie sana, ndio maana nimekwambia mimi niko kule kule kwetu,
Huko Urusi na Santiago, kuwa na amani kwa hichi tunachokizungumza, hamna atakayechukulia tofauti, kwa sababu tunajaribu kuangalia suluhu ni nini katika ulimwengu wa kawaida.
niko
Sisi ni binadamu na ndugu yangu Mudi anasemaga sisi ni Waafrika alafu sisi ni wafalme. Solution ni nini? Sisi tuko mbali sana huku. Lakini je,